Shalom, shalom.
Shalom.
Nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Kaa Uweponi.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa matendo makuu ambayo unayafanya katika maisha yetu. Wewe ni Mungu, Mungu mwaminifu, unajifunua katika kila jambo. Ninakubariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao ametupa nafasi ya kuendelea na kipindi chetu cha Kaa Uweponi.
Amen.
Tumekuwa tukiendelea na masomo yetu, somo letu hili juu ya karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia karama jinsi zinavyotenda kazi, karama jinsi tunavyozihitaji sana katika nyakati tulizo nazo. Na tumeziona karama zimegawanyika katika sehemu mbalimbali, lakini zote zinatenda kazi kwa Roho yule yule. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumekuwa tukiangalia karama ya unabii.
Amen.
Basi tunaendelea na somo letu. Jana tulikuwa tunaangalia kujua unabii wa uongo badala ya kupokea tu. Amen. Napokea, napokea, napokea. Utapokea na visivyopokeleka. Chukua, kaa na wewe. Mungu ana neno lake, anasema Agano la Kale palikuwa na anakuwepo muonaji maalum ambaye yeye ndio wa kuwatamkia, ndio wa kuwasemea mambo yenu. Yeye akisema basi mnalikumbatia hilo kwamba ndio hivi. Unaona? Ingawa sasa napo Agano la Kale waliibuka feki wakawa wengi, kila mmoja na taka kutamka. Sasa ilitokea kipindi fulani Israeli wamelikoroga. Na Mungu anawaambia sasa, kwa sababu ya hii adhabu yenu natuma mtu naenda. Sasa manabii feki wakawaambia hamna lolote, tulieni tu. Ni sawa sawa sasa hivi Yesu anasema karibu narudi, kanisa kunyakuliwa. Badala watu kuwaandaa kwenda mbinguni, watu wanawaandaa jinsi ya kutulia hapa duniani, kula, kuenjoy. Kwa nini unakula mboga za
Kwa ukale nyama?
Mboga za majani? Wewe utakaa kaaje? Utamuonaje? Yaani wanawagrade watu mpaka mtu anafika mahali anajiona ni kwamba yani huko duniani kama vile sifai. Badala ya kuifundisha kweli, kweli inasemaje kibiblia, kweli inasemaje. Sasa unakuta mtu imeonekana kwamba yule mwenye gari kali ndio yuko kiroho zaidi kuliko wote pale kanisani. Yule tukitaka tujue kiroho chako tuiangalie nyumba yako ikoje, tuangalie mapigo yako. Sasa yes, zile suti ndio za watakatifu waenda mbinguni.
Lakini hapo unaweza kukuta mtumishi, kuna mtu amekaa tena ni mchafu mchafu, mnamdharau. Lakini kumbe ndo anaweza akaa ndo ana power kuliko wote ambao waliko, au ana maono kuliko wote waliko.
Sasa ndio maana Yesu alisema wazi, tusijaji mtu kwa jinsi tunavyomwangalia kwa nje. Hujui Mungu amemuhitaji na yuko hapo kwa namna ipi. Unaona, tusijaji vitu kwa jinsi tunavyoangalia nje. Sasa tuliangalia pia, niliwapa homework watu wakaangalie Kwanza ile Wafalme wa Kwanza 22:15. Wafalme wa Kwanza 22:15. Watu ambao wanapenda kutamkiwa mazuri mazuri tu, ni rahisi sana kuingia kwenye hatari. Hata unapokosea wewe unataka tu utamkiwe baraka. Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 ukisoma ule mstari wa 15 anasema, na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Unaona, huyu mfalme yeye kila kitu alikuwa akiambiwa kizuri, manabii kibao.
Walimtamkia. Sasa wakasema kuna mtu huyu mwingine Mikaya. Akina Mikaya wanachukiwa sana kwa sababu wanaeleza ukweli. Sasa mfalme akashtuka, maana walimpa lugha ya kimafumbo, nenda ukafanikiwe, itawekwa kwa mfalme. Lakini mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Naona. Na wengine wanapoambiwa ukweli ndio wanazidi kukasirika. Wanapoambiwa kweli ya Mungu ndio wanazidi kukasirika. Na ndio maana tukakuta wapo watu kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine, kwa ajili ya kuwatia moyo tu watu wengine, badala ya kumwambia mtu ukweli wake, kile ambacho Mungu amekifunua kwako. Tunaona Zakaria pia 13. Zakaria 13 inaongea mambo ambayo yalitendeka ya manabii walipoanza kuwa waongo badala ya kuisema kweli, Mungu akasema nitawashughulikia. Zakaria 13. Tukiendelea kuendekeza uongo unaosemwa na manabii feki, kuna mambo yataharibika ndani ya kanisa. Anasema mstari wa 10, mlango wa 13, Zekaria. Katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho ya uchafu watoke katika nchi. Naona tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia, hutaishi, kwa maana unanena maneno ya uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtambua atoapo unabii. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atakayeonea haya maono yake atoapo unabii, wala hawatavaa joo ya nywele ili kudanganya watu. Enzi hizo nabii alikuwa kuna vazi maalum la kinabii. Niona tunaposema huyu nabii wa mwisho wa unabii ule wa Agano la Kale ambao ni Yohana Mbatizaji, alivaa nguo za singa, ilikuwa ndio mtoko wa kinabii. Kwa hiyo hapo Nancy ungepiga koti moja la manyoya. Anasema bali atasema, mimi si nabii kamwe, mimi ni mkulima wa nchi, kwa maana nalifanywa mtumwa toka ujana wangu. Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Ni kwamba yani nabii fika mahali ni watu wa mawe tu, kwa sababu ilifika mahali manabii sasa wakubaliki tena, ni mawe tu. Ukijifanya kutoa nabii, mawe. Yeah. Na amka ewe upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi, mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Anasema Mungu anafika mahali anataka atakase watu wake. Yale mambo ya kusikiliza manabii feki hayapo tena. Mungu anataka atakase watu, wapitishwe mpaka useme huyu ni mtu wangu. Tupo katika nyakati ambazo kweli ya Mungu inapatikana ndani yako. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Napenda kuelezea habari za unabii wa kweli.
Unabii wa kweli unaanzia ndani yako wewe mwenyewe. Zile zama za kusubiri nitabiriwe, mtu aseme kitu, eti sema neno basi. Sema neno. Mambo ya sema neno, simwambie Roho Mtakatifu uko naye. Hebu nitamkie chochote, chochote. Yaani unajua tunafika mahali pa kutotambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Yupo na ndilo analo neno kwa ajili yako. Unaona? Atamke kitu ndani yako. Nabii naye atatamka kitu. Mtu atakayekupa neno la unabii ni kuthibitisha kile kilichopo ndani au kujibu maswali ambayo ndani yako umekuwa ukijiuliza. Sasa una mashaka, unakuta neno linakuja. Unasema hili neno langu kabisa, ni Mungu ameongea na mimi. Ni kwamba kuna kitu ulikuwa unajiuliza uliza maswali. Kwa hiyo natamani kila mtu apende kujihojihoji, yani kuhojiana hojiana na Mungu. Ndio itakuwa rahisi sana kupata mtu mwingine wa kukujenga, kupata mtu mwingine wa kukuinua kutoka mahali ulipo.
Amen.
Unabii wa kweli, hii Biblia yote imeandikwa kwa unabii. Watu walifunuliwa na Mungu. Kuna makundi matatu ambayo yaliandika Biblia katika Agano la Kale. Iliandikwa na wanasheria, sheria ile Torati ya Musa, alafu manabii walikuwa wakiandika unabii, akina Isaya, akina Yeremia wanaandika unabii. Alafu waandishi walikuwepo ambao kazi ya mwandishi ilikuwa kutunza kumbukumbu za mambo yaliyotokea, mambo yaliyotokea Daudi, unaona, ndio tumeipata hii Biblia, unaona. Kwa hiyo ni vizuri sana ufunuo wowote ambao unaupata upime katika neno la Mungu. Kwa hiyo hii Biblia ni ufunuo wa uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yupo na anafanya kazi namna gani katika kuwasiliana na wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe unakujaje kwa nabii? Tuangalie katika Hesabu 24:1 mpaka 4. Hesabu 24, kuna namna ambavyo unabii huwa unakuja kwa mtu, kwamba ni ujumbe unaotoka kwa Mungu moja kwa moja. Kuna namna mbalimbali ambazo Mungu analeta ujumbe kwa watu wake. Hesabu 24:1 mpaka 4. 24:1 mpaka 4. Anasema, basi Balaam alipoona kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaam akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila, wamekabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia. Akatunga mithali yake akasema, Balaam mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema. Unaona, huyu Balaam alikuwa ni kama mganga wa kienyeji, sawa, yeye ni mchawi, lakini ilifika saa Mungu alishuka kwa huyo Balaam akaanza kumwelezea Israeli ni nani. Unaona, anajiita mtu aliyefungwa macho. Anasema asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Huyu ndio nabii. Hesabu 24:4. Unapataje unabii kutoka kwa Mungu? Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu. Unaweza ukasikia Mungu anachokiongea ndani yako. Yeye aonaye maono ya Mwenyezi. Mungu anaweza akakupa maono kwa njia ya ndoto. Mungu akaongea na wewe. Anasema akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Au unaweza ukapata ukafumbuliwa ukaviona ukayaona maono ambayo wengine hawayaoni. Haya mambo makubwa matatu ndivyo Mungu anavyoleta unabii kwa mtu. Unaona, anamletea mafumbo ya tukiangalia sasa, ukiyapata hayo maono umeyapata sasa, utajuaje kwamba hili ni feki au ni la Mungu au ni vipi. Sasa ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 13 kuna vitu ambavyo tunavipata pale ambavyo vinatupasa kusaidia. Unajua huyu Balaam alikuwa na mafundisho ya uongo, lakini kuna watu wakati alikuwa anapokea vitu vya ukweli. Wewe usije ukasema kwa sababu mtu amekueleza mambo ya ukweli basi ukasema we amenieleza mpaka ninapotoka, mpaka tarehe yangu ya kuzaliwa ameisema wazi wazi. Amesema jina langu linaanzia na A. Hapa kweli huyu ndio nabii kiboko. Anasema hivyo visikutishe. Twende Kumbukumbu la Torati 13. Ya, hii itatusaidia tusitishike na mtu anachokuelezea. Wengi wametapeliwa. Huwa wanakuja watu wengi hapa. Anasema nilipofika nikakutana naye, akaniambia kaka yako yuko hivi na hivi, sijui mjomba wako sasa hivi baba yako anaumwa, amelala kitandani. Mtu tayari anajipeleka moja kwa moja akijua hapa tayari huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Lakini kumbe anaweza akafunua mambo yako, akakujua wewe ni nani, lakini bado anatumiwa na shetani. Na mwisho wa jambo ndio utajua, ala, mbona nimedanganyika kiasi hiki? Matokeo yangu yamekuwaje? Kumbukumbu 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati 13 anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Hapa na kuonyesha kwamba swala la maajabu kutokea, swala la muujiza kutokea isikusumbue. Ni Mungu gani anayemfuata? Ndio maana utasikia pana tofauti ya karama, lakini roho ni yeye yule. Tusipaniki kwa sababu ya miujiza inayotokea. Tuangalie roho inayotenda kazi ni ipi, roho iliyo nyuma. Anaendelea kusema pale, anasema wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Unaona, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, sio nabii. Usitembee kwa kumfuata nabii, tembea kwa kumfuata Bwana Mungu wako. Hapo ulipo umempokea Bwana. Anasema mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Unaona, kitu cha msingi kuisikia sauti ya Mungu, kushikamana na Mungu wako. Hicho ndicho kitu unachokitakiwa. Mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana ili kupata unabii wa kweli kwenye maisha yako. Uhusiano wako na Mungu ndicho kitakachokuponya. Maana watu hawana uhusiano mzuri na Mungu, lakini anatafuta uhusiano wake kuwa mzuri na nabii. Amuone akimpa hela, amuone akifanya hivi, mimi niko karibu sana. Lakini unajisahau kwamba uhusiano wako na Mungu ndio cha muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Natamani, ndio maana mara nyingi nasema watu wawe na muda wao binafsi na Mungu, wawe na muda wao wa kutaka kuisikia sauti ya Mungu. Unabii upo na utakuja, lakini wewe binafsi una uhusiano gani na Mungu? Unaisikiaje sauti ya Mungu? Wengi wamefanya maamuzi ya kukurupuka kwa kusikiliza, wamepewa maelekezo kutoka kwa watu wengine. Hata ukipewa maelekezo, rudi, tulia, sikiliza Mungu anasema nini kwako. Unaona, unabii unaweza ukabadilika. Mtu akasema hivi, mbona Isaya alimwambia nani Hezekia, aise unakufa, hapo akaishia zake. Sasa wewe utawaza tu unakufa, unawaza tu unakufa. Mtumishi, roho ya mauti, nabii fulani ameniambia eti kuna roho ya mauti. Yaani ndio maisha yako. Hezekia akasema achana na huyo nabii, nageuka, kwani Mungu ni wa kwake tu. Akalianzisha fire kwenye ukuta, Mungu kumbuka sadaka zangu, kumbuka wale mbuzi niliochinja. Mungu akasema okay, Na kuongezea. Saa ngapi nabii yule yule akarudi tena, Bwana amesema tumeongezewa. Unaona? Kwa hiyo kumbe una uwezo wewe mwenyewe kukaa na Mungu wako. Kama huyu wa Agano la Kale aliweza kugeuza mambo, sisi je, si zaidi?
Lakini mtumishi huyo nabii pia alikuwa ni nabii wa ukweli.
Ya, wa ukweli kabisa.
Alitoa unabii wa ukweli. Alafu ndo maana akarudishwa tena mara ya pili kuja kutoa jibu.
Kuja kutoa kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo utakiwi kumtegemea mtu, yaani uwe na access yako na Mungu, pamoja na nabii kusema sawa, wa kweli au vipi.
Ndio.
Wewe binafsi ndio nabii nabii wa kweli kweli kabisa ni wewe na Mungu wako.
Inatakiwa uingie kwenye maombi sasa.
Amen.
Hasa katika nyakati hizi za Agano Jipya ni wakati wa kutulia sana kumsikiliza Mungu. Hata kama unataka kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni vizuri kwanza Mungu aongee na wewe. Sijui ambiwa wewe sijui ni mtu mkubwa sana wa namna hii, basi ndio ukashikilia hicho hicho. Tulia na wewe. Wewe si ndio unayafahamu vizuri maisha yako. Hata kama kuna maswali wewe ndio utaweza hoji. Sawa, Mungu umeniambia mimi mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Ehe, naanzia wapi? Tunafanyaje? Inakaakaaje? Unaona? Sio ukajikurupukia tu ukasema tayari nimetamkiwa jamani. Nasema ndani yako Mungu amesema nini na wewe? Kuna nini ambacho Mungu amekuongelesha katika maisha yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kwa hiyo kwenye Agano Jipya kuna kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tukijue. Kwenye Agano la Kale, tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale walitegemea sana nabii aliyopo ndio awape maelekezo. Lakini kwenye Agano Jipya tunamtegemea zaidi Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika Rumi 8:14, Rumi 8:14, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana sana. Hata kama umesukumwa kuja kuonana na Asajili, akilianzisha Roho Mtakatifu litakuwa na baraka kubwa sana kwako.
Amen.
Ndani Mungu anakusukuma nenda kamueleze jambo hili fulani. Kama Paulo alivyoambiwa nenda, utamkuta Anania atakueleza mambo ya kupasayo kutenda. Mungu anaanza kukupa maelekezo. Rumi 8:14. Rumi 8:14 lipo neno ambalo ni la msingi sana kwetu. Alafu kwa chini unakuta anakuelezea sasa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo katika nyakati tulizo nazo, kanisa linatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho Yesu alikisisitiza sana wakati anamwambia unaondoka, unatuachaje? Akasema Roho Mtakatifu anakuja, atawajulisha kweli yote, atajulisha nini kinatakiwa kiwe wapi, nani anatakiwa awe nini. Tupo kwenye nyakati ambazo ili upate uongozi sahihi, usije ukafikiri kuna mtu special hapa duniani amewekwa kwa ajili ya kutoa maamuzi kwa ajili yako. Mimi nakwambia mfuate, alafu uende mbele za Mungu uanze kusema fulani ndio alitudanganya. Fulani ndio alisema hivi. Mbona mchungaji wetu alisema? Mbona padri wetu alituambia hivi? Atakwambia na padri yule kwenye foleni, mchungaji na yule kona ile, yule nabii wako mkuu yule kwenye kona ile, ili ujue kwamba Yesu ni yote katika yote. Fika mahali uwe na mahusiano yako binafsi na Yesu. Zamani walikuwa na Samueli yuko ndani, twende kwa muonaji, twende kwa muonaji, wanapewa maono yao. Nyakati tulizo nazo, jua kukaa na Roho Mtakatifu vizuri, kumsikiliza.
Amen.
Unaweza ukaenda kupata ufafanuzi zaidi, labda Roho Mtakatifu amekuletea ndoto, amekuletea maono, uyaone, elewi. Hebu nisaidie, kuna kitu. Mimi napenda mtu ambaye anajianzisha jambo, anasikia kitu kutoka kwa Mungu, alafu anakipeleka mahali. Unaona? Ndio ukisikia Yesu anasema imani yako imekuponya, ni kwamba kuna kitu ulikisikia kutoka kwa Mungu.
ukakichukulia hatua.
Mm.
Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alisikia ndani, nenda kaguse upindo.
Pindo.
Unaona, alipofika akagusa, Yesu akamwambia, na mimi sikufanyi chochote, nenda.
Mm.
Unaona, watu waliingiliwa. Mwingine aling'ang'ana juu ya mti akasema hii kona, akipita tu nimuone.
Mm. Mm.
Ambia leo hii nitakuwa nyumbani kwako.
Mm.
Mwingine akang'ang'ana, bomoa dari, ili tu niweze kumwona Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Akaiona imani.
Mm.
Mm.
Imani inaonekana ndani ya mtu, jinsi gani umesikia kitu kutoka kwa Mungu na una bidii nacho.
Mm.
Ya, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tupo katika nyakati ambazo tunahitaji sana kuwa karibu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitu cha msingi ambacho naweza nikamsisitiza kila mtu anayetaka hii karama ya unabii itendeke ndani yake, awe na mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu.
Mm.
Na ukiwa na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu, kweli mwanzoni unaweza ukasikia vitu vingine vikakuchanganya, vikakuchanganya, visikufanye uache unabii.
Mm.
Soma katika Petro wa kwanza 5:5. Usijikatie tamaa kwamba yana mbona ni kama nilisikia vibaya, lakini utakwenda mpaka ufike mahali ufurahie karama ya unabii.
Amen.
Petro wa kwanza 5:5 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen.
Amen.
Hii karama inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu.
Mm.
Mm.
Unaona, huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema.
Ndiyo. Unyenyekevu, neema
Na unyenyekevu wa aina gani tunaozungumza hapa? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
wakati wote.
Unaona, nyenyekea tu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Mm. Amen.
Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
Amen.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Amen.
Amen.
Unaona, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake na milele katika Kristo, mkiishwa kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen.
Amen.
Haya maneno ni ya muhimu kwa mtu yeyote anayetaka kutumika katika karama hii ya unabii.
Amen.
Ina mateso, ina mapito.
Mm.
Kuna wakati vitu utavifikiria ndivyo sivyo, lakini endelea kunyenyekea.
Mm. Amen.
Hata kama vimekutesa kwa muda, lakini bado ujue Mungu yupo na anatenda kazi pamoja na watu wake. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikimalizia hiki kipengele cha unabii ambacho nimekuwa nikikielezea sana, napenda kukuambia usitamani kuwa kama Elia, usitamani kuwa kama Yeremia, tamani kumsikiliza sana Roho Mtakatifu, kuwa rafiki wa karibu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni zaidi ya Yeremia, ni zaidi ya Elia.
Amen.
Atakwambia mambo mengi katika maisha yako ya kila siku.
Amen.
Basi nitaomba kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu kwa wote ambao wana kiu, wanatamani Roho Mtakatifu ajae kwenye maisha yao. Yupo kwa ajili ya kanisa la leo. Kanisa la leo bila Roho Mtakatifu kwa kweli sio kanisa tena. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakuomba
ninakuomba nguvu za Roho Mtakatifu.
ninakuomba nguvu za Roho Mtakatifu.
nguvu za Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu
Karibu Roho Mtakatifu,
Karibu Roho Mtakatifu, uingie ndani
uingie ndani yangu,
uingie ndani yangu,
yangu, Ninakuhitaji.
ninakuhitaji. Pale ulipo endelea kusema asante, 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 asante. Unapoendelea kusema asante, unashukuru kwa ahadi ya Baba ambayo ipo kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia nguvu zako kwa ajili huyo mwenye kiu. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pita, pita kwenye maisha yake. Jaa, jaa. Ameokoka lakini haneni kwa lugha. Ameokoka lakini hasikii nguvu zako Bwana zikitenda kazi. Ananena kwa lugha lakini hasikii uwepo wako. Naachilia nguvu za Mungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu ikufunike sasa, uanze kupata mafunuo, uanze kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Kwa leo tunaishia hapa. Ni mishonari wako Asajile Masika. Ubarikiwe na Bwana. Amen.